Siku ya Wanawake Duniani huadhimishwa kila ifikapo Machi 8, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu inasema badili fikra, imarisha ushiriki wa wanawake katika maamuzi kwa maendeleo endelevu. Kufuatia kilele cha maadhimisho ya siku hii, Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia, Wanawake na Watoto imeandaa kongamano lililojumuisha wanawake wa taasisi mbalimbali wa vyama vya siasa kwa ajili ya kusherehekea siku hiyo. Akifungua kongamano hilo kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema siku hii inatoa fursa mbalimbali katika kutathmini na kukuza maendeleo pamoja na kupanga mikakati ili kuona wanawake wanashirikishwa kikamilifu katika uongozi.
Faraja iliyoje kwa nchi yetu kuungana na nchi nyingine duniani kuiadhimisha siku hii adhimu kimataifa. Kama tujuavyo, Umoja wa Mataifa ulianza kuadhimisha rasmi siku hii mnamo tarehe 8 Machi mwaka 1975. Hivyo kuanzia mwaka huo nchi zote duniani kila ifikapo tarehe 8 Machi huadhimisha siku ya wanawake duniani. Siku hii hutoa fursa kwa nchi mbalimbali kutathmini mafanikio na kujadili changamoto zinazowakabili wanawake pamoja na kupanga mikakati iliyo bora zaidi ya kukuza maendeleo ya wanawake katika nyanja za kiuchumi, kijamii na kisiasa, pamoja na kuimarisha hali na ustawi wa wanawake na jamii kwa ujumla. Tangu Umoja wa Mataifa ulipoadhimisha siku ya wanawake duniani ni miaka 46 sasa. Kwa hapa kwetu Zanzibar siku hii imeanza kuadhimishwa tokea mwaka 1991 mara tu baada ya kuanzishwa idara ya maendeleo ya wanawake kuwa ni chombo maalum cha kuratibu juhudi za kufikia usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake Zanzibar. Aidha, ni jukumu letu sote wanajamii kuhakikisha kuwa wanawake wanashirikishwa kikamilifu katika kufanya maamuzi, kuanzia ngazi ya familia, jamii na taifa kwa ujumla.
Kwa upande wake, Waziri wa Afya, Jinsia, Wanawake na Watoto Nassor Ahmed Mazrui amewataka jamii yenye dhana potofu kuacha tabia hiyo, kwani mwanamke ndio nguzo ya kwanza katika familia.
Siku ya leo ni siku adhimu na ni siku ambayo kwamba wanawake wote duniani wanajigamba katika kuona kwamba ukombozi wao unakamilika hatua kwa hatua. Sisi hapa leo tuna kongamano ambalo kwamba wanawake watajitanasafu baada ya kuleta mada waichangie na waweze kuzungumza mustakbal mzima wanawake Zanzibar. Na imeandaliwa kauli mbiu rasmi ambao kwamba wenyewe wanawake wameridhia kabisa kwa mwaka huu. Kauli mbiu ni badili fikra, imarisha ushiriki wa wanawake katika nafasi za wanawake katika maendeleo endelevu. Hivyo sasa niwaombe sasa wananchi kwa ujumla wote tubadili mitazamo potofu ili kusaidia utekelezaji wa serikali yetu ya Zanzibar wa kumkomboa mwanamke kufikia usawa wa maendeleo kwa wote.
Akiwasilisha mada ya ushiriki wa wanawake katika uongozi kwenye vyombo vya maamuzi, Dr. Mzuri Issa amesema
Kuna tatizo la kipato. Unaona kwamba wanaume mshahara wao bado, yani kipato chao ni kikubwa kidogo kuliko wanawake ukiangalia. Kwa hiyo hilo wanasema hilo ndio walikuwa wanalifanyia kazi, na walikuwa wamegundua katika sababu za awali ni kwamba wanawake wanakuwa kidogo wanachelea kuchukua zile kazi za selling, yani marketing zile, ambao wanasema wanaume wanakuwa wanatoka nje wanaenda wanauza na vile kazi za usiku, lakini pia walikuwa wanasema hawajalihakikisha vizuri.
Kwa hiyo unaona ile commitment manake ya nchi na kila taasisi. Hiyo ni taasisi ya binafsi na hakuwa hata nadhani yani hakukuwa na masuala kwamba ni idara ya jinsia, idara ya nini, ni idara ya kawaida kabisa, ni ya binafsi ya health insurance. Waachilia mbali hizo taasisi nyingine. Wanawake wengi kipato ni kidogo, lakini hata mambo ya kuwawezesha utakuta wizara ya wanawake haipewi pesa nyingi. Ni wizara ambayo kwa kweli bajeti yake inakuwa ndogo sana.
Wachangiaji wa kongamano hilo wamewataka wanawake kujitokeza katika kugombea nafasi za uongozi pamoja na kusimamia kidete katika kutoa ushahidi wa kesi za unyanyasaji na udhalilishaji wa watoto kijinsia.
Wanawake tumekuwa woga katika kutoa ushahidi juu ya vitendo vya udhalilishaji. Unamkuta mwanamke wakati mwingine unahisi hasa kama mtoto kishadhalilishwa ndani ya jamii, lakini ule woga wake unampelekea kutokuzungumza.
Wakati mwingine inalazimisha uwepo wa wanawake katika uongozi. Na hivi sasa hivi anayekaimu nafasi ya mwenyekiti ni mama mwanamke Dorothy Semu, madhubuti sana. Kwa hiyo ni chama cha ambacho kinaonesha mfano. Mimi mwenyewe nimekabidhiwa idara moja muhimu sana na ndio ninaichukua kitaifa, mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Naifanyia kazi na msaidizi wangu ni mwanamke yupo Dar es Salaam, Bonifasia. Kwa hiyo idara nzima tumekabidhiwa wanawake na tunaaminiwa na watu wanaona kazi zetu zinavyokwenda.
Hamida Mohamed, Riyadh TV.